Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni wakati mwingine inshallah wa kumalizia zoezi letu ambalo tulolianza toka siku ya Jumapili katika mashindano yale ya kimataifa yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuliahidi na tulisema pale, na ilichezeshwa ile droni kuchagua watu ambao walioweza kubahatika kupata nafasi za kupata zawadi za hija, zawadi za umra, zawadi za bodaboda, zawadi za bajaji, mwisho wake zawadi ya gari na vile vile zawadi za simu. Hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatumia nafasi hii kuweza kugawa sudia. Ujumbe tunaotoa ndugu zanguni, hili tunalolifanya ni kuhamasisha jamii kuipenda Qur'ani, kushikamana na Qur'ani. Haya yote tunayoyafanya hapa, tunawaita ndugu zanguni, kama mlivyoipenda Qur'ani mkaja uwanjani kusikiliza, tunatoa ujumbe kwa jamii ya Kitanzania yote kupitia vyombo vya habari hivi kwamba tunawaita Watanzania na Waislamu wote kuipenda Qur'ani na kuithamini Qur'ani. Ndugu zanguni, maisha yaliyokuwa bora hapa duniani hayapatikani bila kuwa na Qur'ani. Anayetaka afanikiwe hawe na Qur'ani. Anayetaka afanikiwe kesho akhera hawe na Qur'ani. Na ndio maana watu wema wakajitahidi kufanya lolote lile linalowezekana ili kuweza kutoa sura hii ambayo tuliokuwa nayo. Ndugu zanguni, hatutoi hivi vitu kwa maana tunatoa tu. Ndugu uliyepata bajaji, uliyopata bodaboda, umepata gari, umepata simu, umepata chochote ulichopata, tambua kwamba umepata hivi vitu kwa kuhamasishwa kushikamana na Qur'ani. Uwe na muda maalumu wa kuona namna gani unalipa fadhila ya vitu hivi. Fadhila hiyo hatuhitaji sisi, na fadhila itakurejea wewe mwenyewe. Uwe na muda wa kuirejea na kuisoma Qur'ani. Uwe na muda wa kuiishi Qur'ani, uishi kama ina Qur'ani inavyotaka. Inavyotaka Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, inna hadha alquran au inna hadha alkitaba yarfa'u bihi aqwaman wa yad'u bihi akharun, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'ani hii itawanyanyua watu daraja. Daraja ya mtu inaweza ikanyanyuka ikawa juu kabisa kwa wale wenye kuifuata na kufuata taratibu zote alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaweza ikakushusha chini ya waliokuwa chini kama utaacha kufuata miongozo na taratibu iliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Ndugu zanguni, tunatoa mwito tuipende Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, man atakayeiacha hii Qur'ani akaiacha kabisa, atakuwa na maisha ya tabu hapa duniani. Hayaishii hapo tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati, atafufuliwa siku ya kiyama akiwa kipofu waoni, aseme rabbi lima hashartani a'man wakad kuntu basira, e Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua mimi nikiwa sioni wakati nilikuwa naona kule? Mwenyezi Mungu amwambie kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa faniyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atasema tulikupa kitabu chetu kwa kisahau na sisi leo tunakusahau. Ndugu zanguni, tunawakumbusha muishi na Qur'ani. Tunaikumbusha jamii ya Kitanzania iishi na Qur'ani kwa haya tunayoyafanya. Siku zote tunasema mashindano ya Qur'ani sio lengo letu. Mashindano ya Qur'ani, lengo letu ni kuihakikisha Qur'ani inaingia katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe baraka katika maisha yetu, atupe mafanikio. Na nyinyi ndugu zetu ambao mtakokuwa mmepata nafasi ya kwenda hija na umra, mkatuombee Mungu huko ili mambo haya yapate kunawiri vizuri, nchi yetu iendelee kuwa na amani, nchi yetu iendelee kuwa na amani. Mmeona namna gani mamlaka za juu za nchi yetu zilivyokuwa zimetupa moyo na zinatushajiisha katika jambo hili. Nadhani wote ni mashahidi tuliokuwepo pale. Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, ngumu sana ya kikazi, lakini kwa kuwa pale kulikuwa na Qur'ani na kulikuwa na wageni watukufu kutoka katika miji mitakatifu, akasema hapana, lazima nije mimi angalau niwasalimie. Hii ni ishara kubwa kwetu sisi, ni ishara nzuri kwetu sisi. Viongozi wetu wanathamini kitabu hichi na wanajua faida zilizokuwemo katika kitabu hiki. Qur'ani ukiishi nayo vizuri, maadili yatakuwa mazuri, na athari ya maadili mema ni amani katika jamii. Watu watakaokuwa wacha Mungu, matokeo yake ni amani na tawala katika jamii. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mliopata bahati hija, kuombea amani nchi yetu, kuombea amani viongozi wetu wakuu wanaojitoa katika mambo haya, kuombea amani watoto wetu, kuombea mambo mema na maadili mema katika jamii ambayo inayotuzunguka. Mnaona namna gani dunia jinsi inavyokwenda hivi sasa na utandawazi na mambo yake yaliyokuwemo, inatisha. Kama hatupati msaada wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kuendelea. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya mambo hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe mafanikio ya duniani na kesho akhera. Wabillahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu.
Geukia kule sasa upate picha. Kaa huko ugeukie hivi.
Amin.
Amin inshallah.
Amin.
Murad Saidi.
Wakuja hivi
Muhsin Muhammad Said.
Nakabidhi wewe ndio mkabidhi, yani sisi wewe hapo. Yaani ndio kuwakabidhi.
Muhammad Saidi.
Waita majina huko. Usichelewe, waita.
Husna Amiri.
Kaa kwa hivi kwenye picha, kaa kwa hivi.
Mdoe Muhammad. Ali Isa.
Kaa kwa hivi.
Latifa Masudi. Muhammad Ali. Neema Kibwana.
Kaa kama hivi.
Zena ni Muhammad.
Sheikh Al-Habib.
Mashallah.
Allah kulipe kheri.
Inshallah.
Bali.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Latifa.
Amin inshallah. Amin. Haya sana. Amin inshallah.
Hiyo moja ndio amepata dharura na msiba.
Naam, hii moja kuna mshindi anaitwa Neema Kibwana, ametoa maagizo, tutamfikishia inshallah.
Neema Kibwana.
Amepata msiba, kwa hiyo simu yake hii hapa, tunamkabidhi Bwana Mahmudu hapa, ndio alipewa maagizo. Sasa tunaingia katika bodaboda na mshindi wetu wa kwanza ni
Zainabu Aeshe.
Takbir.
Allah.
Takbir.
Latifa Stanley.
Latifa Stanley. Takbir. Takbir.
Allah.
Takbir. Mashaallah. Raha kabisa ya Qur'ani. Watu wanabeba mabodaboda, mabajaji, gari, simu.
Gingi hujapiga.
Ramazani Ramazani.
Ramadhani, Ramadhani. Tumeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na bwana Ramadhani anabeba bodaboda hiyo hapo inshallah. Mashaallah. Takbir kule. Ile kule. Bwana Ramadhani, pikipiki yako hiyo huko. Pokea Sheikh, pokea. Takbir. Takbir. Mashaallah. Naam.
Ayubu Ramazani.
Ayub Ramadhan. Bodaboda hii hapo ya nne sasa tunaenda kugawa bodaboda ya nne. Inshallah. Sheikh, panda bwana.
Hebu panda kidogo, hebu tuone kwanza, hebu panda kidogo Sheikh. Sheikh panda tupate picha ya kupanda Sheikh. Panda kidogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hebu tia moto kidogo. Sio kimya kimya tu Iko basi natosha bwana. Naam, tu mwisho. Nani jina?
Omar Shalo. Omar Shalo.
Omar Sharo, mashaallah. Pikipiki ile kule.
Omar Sharo,
Sheikh Omar Sharo. Sheikh Omar bwana, panda bwana. Nyinyi wanaume pandeni bwana. Panda Sheikh. Akabidhiwe funguo alafu apande. Kamata funguo. Naam, huyo ni Sheikh Omar Sharo. Sheikh Omar panda bwana pikipiki. Panda tuone bwana. Tia moto kidogo angalau isikike ile brum brum. Kuwaka itawaka ndiyo, sababu iko kamili. Sheikh msaidie kidogo itie moto kidogo. Asante. Allahu Akbar. Takbir.
Bajaji.
Takbir. Umekuja na dereva au mwenyewe dereva? Huyu bwana kama mimi huyu.
Changia bajaji. Muhammad.
Bi Zuhura Muhammad. Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamdu. Dazura, tunakuomba uingie kwenye bajaji. Tunakuomba uingie kwenye bajaji, tutapata picha hapa huku upande wa huku. Sheikh Hamisi, sogea huku tupate picha Bi Zuhura akikabidhiwa zawadi yake na funguo yake. Takbir.
Au share pande nyuma.
Takbir. Hapo hapo Sheikh, inatosha. Basi.
kuna mtu wa kupiga kiki
Apige kiki angalau Sheikh Mbwiga. Mbwiga. Mbwiga piga kiki kidogo angalau isikike kwanza kama ina moto. Hapo. Asante. Piga starter kidogo.
Uko kwenye gia.
Haya, mpe mwenyewe avute mafuta hayo. Mpe mwenyewe avute mafuta dada, mpe mwenyewe avute mafuta. Dada vuta mafuta hayo. Vuta. Vuta kulia. Asante, asante. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Hii ni baraka ya Qur'ani mashallah. Na mwezi wa Qur'ani tumeshaingia. Takbir. Dada amejishindia bajaji. Mshindi wa pili sasa.
Yusuf Hussein.
Yusuf Hussein. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Takbir. Tia moto Sheikh Yusuf Hussein.
Mbwiga, njoo upige moto.
Piga start hapo. Start hiyo hapo. Hiyo hapo nyekundu hapo. Start hapo. Hapo chini. Asante, vuta moto. Takbir. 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 Mashaallah. Mashaallah. Barakallahu fikum.
Bingwa.
Sasa tunaomba uitoe hiyo, tunakabidhi gari.
Mbwiga hiyo itoe kabisa.
Mbwiga aitoe hiyo nyeupe haija inshallah. Sogea pale kazi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamdu. Takbir, takbir. Fungua sasa Shekhe Nadhiru, bwana uingie. Angalia kama iko kwenye gia Shekhe, usije ukatukanyaga huko. Shekhe Mahmud usaidie bwana. Haya, wachukua picha. Shekhe Nadhiru ameingia.
Toa loki. Mahmudu, toa loki huko mlangoni. Sio hapo, hapo hapo angalia.
Haya, Shekhe ingia humo. Mashaallah. Shekhe Nadhiru bwana dereva bwana.
Hadi starter anaijua? Mimi hata sijui starter. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allah. Aho, takbir. Inshallah, shukrani sana Sheikh Nadhiru kwa kutuonyesha zawadi yako first class ile au VIP, ambao hawa ni wageni wa mfalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo hao washindi wetu wa hija ndio hao, na punde tutamtaja mshindi wetu wa tiketi ya Umra ambaye ni mmoja tu. Hao ni wa hija kama mnavyowaona, wanapata picha pamoja na Sheikh Othman Ali Kaporo, rais wa tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu Tanzania. Naam, shukran. Sasa mnaweza kukaa bila shaka.
Ya Umra Ahmad Mudathir.
Bwana Ahmad Mudathir, mashaallah, huyu bwana anaenda Umra. Sogea hapo kwa mashekhe hao. Huyo ndio ushindi wetu wa tiketi ya Umra. Bwana Muhammad yeye atapata tiketi ya Umra huyo inshallah. Mashaallah, barakallahu fik. Naam, jambo lime washindi 10 hao wa simu. Haya, sasa wale washindi wa pikipiki watano na funguo zao. Washindi wa pikipiki watano na funguo zao. Takbir. Wanafunzi, mbona hamuitikii takbira? Takbir. Takbir. Sogea hivi, kina mama wakae huko upande wa mwisho. Onyesha funguo hizo. Washindi wa pikipiki hao watano wakionyesha funguo zao za ushindi. Mashallah, mambo kwa ushahidi. Safi sana. Tunawaomba sasa mchukue nafasi zenu mkapumzike. Bajaji, wale washindi wawili wa bajaji, tunaomba mje na funguo zenu, nanyi mkionyesha funguo zenu. Washindi wawili wa bajaji, picha pamoja. Washindi wawili wa bajaji, mashallah. Onyesha funguo juu. Safi sana. Asanteni kwa kushiriki inshallah. Shukrani. Mshindi wa gari na funguo yake. Funguo lake ile hata ikiwa kule unaiona bonge la funguo kuliko ya pikipiki. Takbir. Takbir. Kaa kwa nyuma alafu. Mashallah, mashallah. Mshindi wa gari. Kaa katikati ya shekhe. Katikati ya shekhe. Mshindi wetu wa gari huyo akionyesha funguo yake. Mambo kwa ushahidi kujisemea ndugu yangu Ibn Gaddafi. Naam. Tayari.
Jina naitwa Mwalimu Nadhiru Omari Shengoma. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia kupata zawadi hii kutoka kwenye taasisi ya Sheikh Othman Kaporo ambaye ameandaa mashindano makubwa sana ya Qur'an ya kidunia. Mimi tu kwa ushiriki wangu nikafanikiwa kupata zawadi ya gari. Hili si jambo ambalo kwa kweli nilitarajia, lakini kwa sababu ni zawadi nimeipata na nilihudhuria kwa nia tu ya kusikiliza Qur'ani na kushiriki mashindano ya kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi niseme kwamba hii ni bahati nimepata, na nimuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie zawadi hii isije ikawa ni fitina kwangu, bali anijalie kwamba zawadi hii iwe ni sababu ya kuendeleza kuipenda Qur'an tukufu na kupenda kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuisoma pamoja na kuitekeleza katika maisha yangu ya kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhani, ni mshindi wa bodaboda katika mashindano ya Qur'an. Kwa niaba ya wenzangu ningependa kutoa shukrani. Kabla ya yote pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, ningependa kuwashukuru ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuandaa mashindano haya. Wa hadha, assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zuhura Mohamed Salim, natokea Kitunda.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa leo kupewa hizi zawadi. Kwa niaba ya mwenzangu pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hii zawadi tuliopewa, iwe ni asbabu ya kutusongesha mbele pia na kutuinua katika uchumi. Pia natoa shukrani kwa niaba pia ya mwenzangu, tunatoa shukrani kwa uongozi wa waliosimamia jambo hili. Allah awalipe kheri na awape nguvu kwa kuendeleza harakati za dini inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Namshukuru Allah. Kwa jina naitwa Abubakar Yusuf Madadi, naishi Tuangoma, kitongoji cha Malela. Namshukuru Allah, nimekuwa mshiriki wa kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani huu mwaka wa 6, mimi na familia yangu. Lakini niliweka dhamira na nilikuwa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miaka 4 ili aweze kuniwezesha kupata uwezo wa kufika kwenye ibada kuu ambayo ni hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesikiliza yale ambayo nilikuwa namuomba, namshukuru Allah kwa hilo. Lakini la pili, hawa wenzangu ambao nipo nao, tumshukuru Allah kwa kupata bahati hii ya kwenda kufanya kutekeleza ibada kuu kabisa katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili jambo ni kubwa na ni jambo adhimu, na kila Muislamu anatakiwa kutekeleza hili jambo. Lakini Allah ametuchagua sisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza jambo hili. Hii inapasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hii ndiyo kadari yake. Lakini jingine, na ushukuru uongozi ambao uongozi huu umeweza kusimamia na kutekeleza jambo hili na kuwa waadilifu. Bila kuwa waadilifu na bila kulisimamia hili jambo lisingekuwa hapa tulikofikia. Lakini naushukuru uongozi, Allah wajalie kila laheri, awaondolee kila shari, na sisi tushikamane na kitabu. Mwongozo wetu sisi Waislamu ni kushikamana na kitabu Qur'an, kwa sababu maisha yetu yote tunatakiwa tuishi kwenye Qur'an. Qur'ani sisi ndio msimamo wetu, ndio mwongozo wetu, ndio katiba yetu. Lakini ingine, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi safari yetu iwe ya heri kwenda na kurudi, ili tuje tutoe mfano kwa wale ambao hawajaenda. Lakini pili, vile vile tuzifundishe jamii zetu, familia zetu, ndugu zetu kushikamana na kitabu hiki, kwa sababu bila kushikamana na kitabu hiki sisi hatuwezi kusonga mbele. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumshukuru vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi wote ambao tumepata tiketi za kwenda hija na umra, tuende tukatekeleze ibada iliyo sahihi. Na sisi tunapasa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kule tunakokwenda kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nchi yetu iwe nchi ya utulivu, iwe nchi ya upendo, iwe nchi ya amani. Kila heri Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe nazo katika nchi yetu, na shari kwa wale ambao wanakuwa na shari na nchi yetu na husuda na nchi yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaweke kando katika jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Waislamu wote ni ndugu na tunatakiwa tushikamane. Kamba hii hatutakiwi kuikata kwa sababu kamba hii ni yetu na kamba hii ni moja. Tutakapokata hii kamba tutakuwa hatujatekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Adija Ali Abdalla Kangai, la mwisho la nne hilo. Kangai. Napenda kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenisababishia kufanya hivi, kunipa zawadi kama hii. Kwa hiyo nawaomba Waislamu wenzangu tushikamane kwenye dini, tujue Qur'ani ipo na Mwenyezi Mungu yupo na anatupenda sana ndugu zake. Sisi, mimi nilikuwa sikutegemea na wala sijajua kama naenda kupata zawadi kama hii, lakini kwa uwezo wa Allah nimefika pale, nimepata zawadi hii. Hapa nachosema, naomba Waislamu wenzangu tushikamane, na mliokuwa nyumbani, mliokuwa hapa, tuwe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo napenda kushukuru uongozi wote, nashukuru ambaye walianzisha shughuli hii pamoja na mama yetu Samia Suluhu. Wote Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema.
Kwa majina naitwa Ahmad Mudathir, Mimi ni mshindi wa tiketi za Umra, na kwanza nimshukuru Allah kwa kunipa hii nafasi ya kwenda kwenye Umra, na pia nahamasisha vijana wenzangu wafanye juhudi ya kushikamana na kusoma Qur'an na kufanya na kutekeleza maamrisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah.
Shukrani sana.